Nimekuja hapa kuwaondoa hofu. Hicho kitu kinaitwa teleza, ndugu zangu, akipo. Labda tu tuamue kupoteza muda tu, lakini kama tunaishi kwenye dunia ya sayansi na kwenye dunia ya uhalisia, hakuna biashara kama hiyo. Tukianza kuamini hivyo na kujikita kwenda kuwashambulia watu, tutaumizana, tutaleta uvunjifu wa amani ambao hautaki kuwepo. Kila mtu hapa atageuka teleza. Mtu akikuchukia tu anasema teleza huyo, watu wanakufuata. Ukikutana na mtu mfupi mweusi, teleza huyo, tayari. Ukikutana na mtu mrefu mweupe, huyo anateleza tayari. Hivi jamani, amani itakuwepo wazee? Hapana. Tufanye nini? Tufanye kazi. Kama kuna tukio la ubakaji tuliripoti kwa jeshi la polisi. Sisi tuko tayari kulifanyia kazi kwa mujibu wa sheria za nchi yetu. Sasa nimependa niyaseme haya huku huku mtaani. Hali hiyo imekwenda sasa. Leo saa 4 kuna mtu mmoja kaonekana kwenye lodge moja hapo. Tunafuatilia yule mtu, inawezekana ni mgonjwa wa akili, bado tunafuatilia. Wagonjwa wa akili wenyewe huwa wapo humu, si ndio? Huwa tunapishana nao, au sio jamani? Ni wagonjwa. Ugonjwa wa akili ni ugonjwa kama ugonjwa mwingine tu. Tukianza kuwaita teleza hao, tutakuja kuua ndugu zetu hivi hivi. Watu wakapata hasira, wakataka kumshambulia. Lakini jeshi la polisi, kwanza wananchi makini ambao wapendi uhalifu, wakatoa taarifa. Wamenipigia simu mara moja, jeshi la polisi lenye askari wepesi likafikisha askari hapo. Kwa hiyo tumeokoa maisha yake. Na sasa hivi tumemshikilia. Lakini tumemshikilia huku tukihangaika ili apate nini? Matibabu. Atibiwe, kwa sababu tunapomwangalia ni kama ana hizo changamoto. Kwa hiyo atatibiwa, alafu tutakuja kumhoji vizuri, anatoka wapi, alikuwa anaenda wapi. Kama atakuwa anajihusisha na matukio ya kihalifu, atachukuliwa nini? Hatua. Mwanzoni mwa mwezi wa 12 tulianza kuona chombo kimoja kinaitwa TV Online, sikitaji ni chombo gani, kikiwa kinaeneza taarifa hizi kwamba maeneo ya Mkorani, Buhongwa, kuna mtu ambaye anasumbua watu. Ikawa inaelezwa kwamba mtu huyo anafanya vitendo vya ubakaji kwa kina mama, kwa mabinti. Ikawa inaelezwa pia kwamba mtu huyo pia analawiti wanaume. Sisi jeshi la polisi, kama ambavyo hatupuuzi taarifa hata moja, tukaanza kuifanyia kazi. Lakini sifa yake moja kuu ni kuteleza. Inasadikika ashikiki kwa sababu anateleza, ashikiki kwa sababu haonekani, anapotea kimazingira, anapotea kimiujiza. Jeshi la polisi kwanza kabisa tulifungua jalada la uchunguzi, na kazi ya kwanza ilikuwa ni kutafuta watu wote walioonekana kwenye mitandao, kwenye chombo hicho wakiwa wanaongea.